Well, hivyo unafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch ilikuwa awe video vixen kwenye wimbo Wanaanzaje wake Diamond Platnumz ambao aliuachia ni kama mwezi mmoja uliopita, ni takriban wiki 4-5 zilizopita, na hata ukienda YouTube utapata kuona pale, lakini video vixen sio Tanasha Donna kama vile ambavyo Diamond Platnumz alihitaji Tanasha Donna awe video vixen. Najua utajiuliza how comes, ni kwa nini Diamond Platnumz alitamani Tanasha Donna aonekane kwenye hiyo video na sio ma video vixen wengine, ikiwa Diamond ana uwezo wa mpata video vixen yoyote yule anayemhitaji as long as pesa ipo. Sasa ni kwa nini amuhitaji Tanasha Donna na ni kwa nini hiyo video imetoka kitambo tu lakini Tanasha Donna hayupo mule kwenye video? E bana, kwa mujibu ama kwa kutokana na taarifa zilizotufikia na vipande kadha wa kadha vya interview yake Tanasha Donna kwenye ule usiku wa Alikiba ama album listening party ya Alikiba kule Nairobi, Kenya, Tanasha Donna aliulizwa hilo swali. Of course alijibu japokuwa sio deeply, hajatuambia sababu za yeye kukataa, lakini na hajazungumza kwa undani zaidi hilo jambo. Alichokisema tu yes I do, yes I did, lakini hakutaka kabisa kuzungumzia kwa undani zaidi. Badala yake ali direct kwamba izungumziwe issue ya Alikiba ambayo ilimleta mahali pale. Sasa ile jambo bana limezua mjadala sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course watu wengi sana walianza kuzungumzia, lakini dada wa taifa naye Mange Kimambi amekuja hapa na neno lake. Kama nilivyokuambia, Mange Kimambi bana aliamka na Tanasha Donna, na kutokana na kwamba Tanasha Donna amemfurahisha. Unafahamu miongoni mwa ex wake Diamond Platnumz, Tanasha Donna huwa anapenda Mange Kimambi huwa alikuwa anamfagilia sana Hamisa Mobetto kwa sababu ali move on, unaona, no matter vimetokea vitu gani kwenye ile familia kule Diamond, lakini yeye ni mtu ambaye ana focus na mambo yake na issue nyingine kama hizo, na alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Mange yule Tanasha Donna, I mean Hamisa Mobetto. Lakini sasa hivi you can see kwamba na Tanasha Donna anaanza kuja kuwa na urafiki naye Mange Kimambi, napo ni kwa sababu tu Mange anapenda sana wale watu ambao hawajipendekezi pendekezi. Mange anapenda wale watu ambao wana move on. Mange anapenda wale watu ambao hivyo yani. Kwa hiyo kutokana na vitu ambavyo anaendelea kuvifanya Tanasha Donna vinazidi kumfurahisha Mange Kimambi na kumsifia katika kila jambo ambalo analifanya. Of course hii kitu nilichokuambia cha issue anaanzaje kuonekana kwake Tanasha Donna, hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kwamba ingekuwa iwe hivi, ila tu kupitia Kiss FM ya kule Nairobi, Kenya, kwenye ile interview pale walipata kumuuliza Tanasha Donna, nasikia kwamba bana ulimgomea Diamond Platnumz kuonekana kwenye video yake anaanzaje, ilikuwaje? Tanasha akasema yes I do, lakini sitaki kuzungumzia zaidi haya. Kitendo tu cha Tanasha Donna kukubali kwamba yes nilikataa, huo tena ni mjadala mzito. Yani hapo unajua kabisa kwamba Tanasha Donna alikataa. Japo tunatamani sana kujua kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz alimhitaji Tanasha Donna ili aweze kuonekana kwenye hiyo video na kwa nini Tanasha Donna alikataa. Je, kwa kuwa ame move on ama hakupata muda wa kufanya hiyo kitu na Diamond ama ni kitu gani? Sasa Mange Kimambi bana amekuja na ujumbe mzito sana hapa, na yeye alikuwa hafahamu, ameanza tu kuandika ui, kumbe Tanasha aliombwa awe video vixen ya wimbo Wanaanzaje, nasikia akawasonya ki Nigeria. Tanasha Donna, ulivyobebaga mimba nilikuonaga bonge la boya, and I think nilisemaga humo, but hey, we all make mistake, we all make mistake. What matters is how we pick ourselves up and move on, and you my dear have moved on beautiful. I'm so proud of you kwa kukataa kutumika kwa mara nyingine na Diamond. You made a hard mistake last time ulivyokubali ya kutumia kwa ile kiki. Great to see you are grown up na unamshiba wa kumwambia no, yes, usikubali kutumika kwa kiki, alafu baada ya hapo anakudharau. Jamani, mtagini Bituki nao aone watoto wanavyomshinda kwenye self respect and having self worth. Ingekuwa Bituki nao ndo kaambiwa afanye hiyo video, mama mama mama, tungejuta. Ui, angejiona kama ndo queen, kumbe anatumika tu. Serious, I'm so proud of Hamisa and Tanasha. Yaani wame move on mpaka mtu huamini. Hata Misa anamtoleaga nje kiki zake sasa hivi. Ni vile tu Misa hasemi, ila yule kizee mwenzangu mpaka leo ati anakimbilia kabisa kucomment I'm glad you choose the color we agreed on. Ehe, ili mradi tu watu wajue Diamond anaongeaga naye in private. Aibu. Akamaliza hivyo Mange Kimambi. Amezungumza mengi sana kwenye Kwenye hii caption yake, lakini kama unavyofahamu lazima amzungumzie Bitu Kinao Zarina Hassan. Kwa mtazamo wake yeye Mange Kimambi anakuambia kwamba hawa watu wame move on light kama ili dili ama Mange Kimambi, I mean Zarina Hassan ndo angepewa ili dili kwamba yani yeye aonekane kuwa kama video vixen, angekubali kabisa, kwa sababu always huwa anapenda sana hizo kikikiki, limradi tu aonekane yupo karibu sana na Diamond Platnumz, kwa sababu na hapa pia amezungumzia ile kitu kwa maana ya kwamba unafahamu kipindi kile cha nyuma kidogo hapa Diamond Platnumz alivyoitambulisha ile arara yake. Tukamuona Zari alicomment pale akasema anafurahi kwa kumuona kwamba amechagua ile ile rangi ambayo walikubaliana aichukue, ile blue fulani vya amazing. Sasa tukawa tunasema ina maana hawa watu katika kila jambo wanalo, yani katika kila jambo huwa wanapanga pamoja kwamba mimi nataka nifanye kitu gani, mimi nataka nifanye kitu fulani, kwa wanakaa wanashauriana, ama ni kwa nini Zarina Hassan ameandika hivi? Lakini ndo hivyo Bitu Kinao, I mean, ambaye ni Zari kwa Mange Kimambi, unajua ni mtu ambaye ni hawaelewani kabisa. Na Mange alizungumziaga lile akasema huyu naye kiki na issue nyingine kama hizo, na alisema kabisa ni watu wa mafeki feki, kwa usikute hata hilo pia ni feki, kwa sababu Zari anapenda vitu feki hivyo yani, kwa mambo yakawa ni mengi sana. Hapa Mange anajaribu kuelezea namna ambavyo Tanasha Donna alivyomuuzigi kipindi kile alivyobebaga ule ujauzito, na anakwambia kabisa ni sawa, watu huwa tunafanya makosa, lakini kitu kizuri ni kama, lakini kitu ambacho ni kinamata zaidi ni ile kwamba unalichukuliaje hilo kosa na una move on kivipi. Kwa hiyo hapa alimwambia Tanasha kwamba ume move on beautiful, yani kwa uzuri kabisa, na akawa proud kabisa kwa yeye kwa kutokubali ama kukataa kutumika kwa mara nyingine, kwa sababu unafahamu light kama angemkubalia Diamond Platnumz hiyo ni kiki na huu wimbo ungebustika. Sasa hivi una milioni 9.4 ndani ya mwezi mmoja. Na hisi kama angekuwepo pale Tanasha Donna ni wimbo ambao ungetazamwa sana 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 na kusikilizwa sana sana sana. Unafahamu hata alivyokujaga Tanasha Donna Oketch kipindi cha kati hapo alikuja, alafu Diamond Platnumz alikuwa pale Element ana party yake fulani hivi, unaona, na tukamuona Tanasha Donna akaenda naye wakaperform ule wimbo wa Gere na mambo mengine kama hayo, watu wakasema jamani Tanasha Donna yamekuwa hayo, lakini ndo hivyo bana, ni ma co-parents, kwa hiyo kusapotiana kupo, na ndo kama hivyo la wimbo waliuimbaga pamoja. Kwa popote pale itakapokuwa show ya ule wimbo Tanasha Donna akihitajika, basi ni lazima tu aende. Lakini hapa Mange Kimambi anakuambia kwamba ile ilikuwa ni kiki na alimkeraga kweli kipindi kile alivyokubali kumtumia kwa ile kiki, lakini sasa hivi anamwambia umekuwa na una mshipa wa kumkatalia, kumwambia no, yani usitumike kabisa kumkubalia na ishu nyingine kama hizo. Kwa alikuwa anamwambia Zari, hebu njoo uone wadogo, watoto wadogo wadogo zako wanavyokushindwa kwenye self respect. Mange anamzungumzia Zari ni kama mtu ambaye hana ile self respect, hajiheshimu yeye mwenyewe, yani kwamba ni mtu ambaye haja move on, na hata kama ka move on, lakini Diamond akija tu dakika moja tayari huyo hapo yuko naye tayari. Yani kuna vitu fulani hivi ambavyo watu wanahisi huenda Zarina Hassan bado anavihitaji ama anataka aonekane yeye ndo the top. Ni mwanamke ambaye anasikilizwa sana, mwanamke ambaye anamheshimu sana Diamond, ni mwanamke ambaye anampenda sana Diamond kuliko wenzake. Mimi I don't know, lakini ndo hivyo bana. Hapa anakuambia Mange hivyo, yani kwamba Alight kama angelipata yeye hilo dili, Zarina Hassan basi asingekataa kama ambavyo Tanasha Donna alivyomtolea nchi. Na anajaribu kusema hata Hamisa Mobetto naye siku hizi yani huwa Diamond anamtakaga sana tu kwa ajili ya kazi zake, lakini Tanasha anasemaga, I mean Hamisa anasemaga no. Kwa hiyo Tanasha na Hamisa Mobetto lao ni kama moja hivi, naelekea ni watu ambao wanazungumzaga sana. Kwa huenda hata Diamond alivyomfirst Tanasha kumwambia kwamba nina kitu changu nahitaji tufanye wote, huenda Tanasha alimwendea hewani Hamisa Mobetto akamwambia bana, huyu jamaa amesema hivi na hivi. Tanasha Donna akamwambia hebu cancel hiyo kitu. Yani Hamisa akamwambia Tanasha hebu cancel hiyo kitu, hamna kitu hapo, asikutumie, unaona. Kwa hiyo huenda kwa sababu ni marafiki hawa watu hawa siku hizi. Anyway, comment ni nyingi sana hapa. Kuna huyu hapa alicomment akasema, I still brush on the sentence. I'm glad you chose the colors were great on that was so low for her jamani. Najaribu kukumbuka kile kitu. Huyu hapa anasema kabisa he thought atamtumia tena. Some of us learn from mistakes. Alianguka yo. Huyu hapa anasema hapo kwenye the color we agreed on. Huyu hapa anasema Mange mwache tukinao.
Ze chuzeni wani zendindindi jamani. Huyo hapa anasema hapo watoto wa enzi zile tunasema domo kimelala kwako. Huyu hapa anasema kwamba jamani, huyu dada mzuri sijui kwa nini. Mwingine akasema hivi wale wanaume anyway. Huyu hapa anasema kwamba unavyopendaga kumtetea Hamisa wakati wote tunajua hana jeuri ya kupindua kwa Dai, ni vile tu Dai hana mpango naye. Huyo Hamisa ndo angeambiwa awe vixen hata bure angefanya. Usituchoshe dada. Huyu hapa anasema kabisa sisi wa Kenya sio watu wa hivi hivi. Mange unaona vile Alikiba ametulia naye Diamond atatukoma wewe. Huyu hapa akasema ndo kusema albamu imebuma mpaka uandike waraka wa Yohana na kulitaja jina la Diamond, yaani midada vimbao ni ya kunyonga mpaka jamani. Huyu hapa anasema Zari yupo kama mimi. Huyu akacomment amesema kwamba mwingine alicomment akasema eti I'm glad you choose the car we agreed on. Yeah. Zee zima. Huyu hapa anasema we dada upo Marekani kimwili lakini kiroho upo Tanzania kabisa. Huyu hapa anasema kwamba haya maisha hayana adabu. Yaani ulikubali kuu, unakataa kuu, alafu unakataa kuu. Hapa anasema mara Diamond aamue muoa Zari, mtaambia nini kijiji? Huyu hapa anasema Zari ana kibarua kizito, wi mbavu zangu. Huyu hapa anasema hakuna cha kumove on. Ni ile tu yupo kwenye kamera, ila Mondi akitaka kumnanilia huyu mbona chap tu. Huyu hapa mwingine akacomment akasema kwani ukiandika Kiswahili tu unakufa? Huyu hapa anasema ila Mange hiyo ya I glad you choose the car we agreed haujasahau tu mpaka na leo we kiboko mama. Mwingine akasema ila na wewe ka huna tofauti na Bitu Kinao. Mwingine akasema kwamba Zari unaitwa huku kuna ujumbe wako wa kukua na kuachana na Mwaki. Oho, hapa anasema the car we are on for me. Huyo hapa anasema eti Bitu Kinao mwe wabongo shikamoni. Huyo hapa anasema lakini mbona demu wa kwenye video Vixen ni mzuri kuliko hata Tanasha. Huyu hapa anasema safi ndio inavyotakiwa jamani, yani ni mfano wa kuigwa. Huyu hapa anasema hivi lini Diamond ataacha kuzungumziwa? Maana kwa siku karibia media nyingi au msanii au Mange lazima wamseme. Kiukweli wanamkuza bila kujua, kwa kuwa mahali alipo hata ukimsema vibaya bado unakuwa umemtangaza bila kulipia tangazo. Mwingine akasema dada Mange please ukiandika posti zako tunaomba uandike Kiswahili tu ili na sisi followers wako wengine tuelewe. Haya, Mange alipokea hilo. Huyu hapa anasema hivi dada Mange huwezi hata siku moja kupiga kelele na serikali yetu itupunguzie petroli jamani, tozo za petroli na issue nyingine kama hizo. Huyu hapa anasema Bitu Kinao huwa anaona Mondi ni kama msanii wa ulimwengu, kumbe msanii wa ulimwengu yupo. Huyu hapa anasema we Mange, Diamond akikutaka unampa. Je, ukiona mwanamke anakudisi sana ujue kuna mawili, aidha hakupendi kweli au anakutaka ila hajui atakupata vipi. Ila mara nyingi Mange wewe anyway. Huyu hapa alicomment hapa akasema haki Mange, this page can cure depression. This is the color we agreed on for me. Hehe. Huyu hapa anasema jamani, mbona sasa tunakoma au macho yangu? Shingo imemsimama, uso wa mshuka, anaonekana kama miaka 36 hivi au sehemu ya jamani. Huyu hapa anasema Mange bora wake alipostiwa saa 6 usiku hata kama bila gazeti. Wa Hamisa alipostiwa jioni, yaani hadi tulisahau kama ni birthday ya mtoto. Hapa anasema sio kosa lake Zari. Sidhani kama kuna mtu anaweza kushindana na nguvu ya upendo. Zari anampenda Mondi na sio yeye, kila mtu na sio kila mtu kwa mtu ampendaye hana hiari ya kuwa level ya kimaisha. Zari kawazidi Tanasha na Hamisa, ila nahisi Hamisa na Tanasha waliingia penzini na Mondi kwa maslahi fulani fulani hivi tofauti na Zari, ndio maana imekuwa ngumu kumove on. Huyu hapa anasema jamani, hivi ujua waliozaa pamoja huwa hawawagi maadui? Unafikiri watamchukia Domo for the rest of their life? Watoto ndio kiunganishi, watagombana lakini time ipo ya kuwafanya waongee even for a second just for the sake of their kids. Watoto pia wakiwa wakubwa hawatopenda kuona mama zao wakimdharau Domo. Hiyo ndo rule na formula ya waliozaa. Najua unajua na wewe una watoto. Comment ni nyingi sana lakini ngoja niishie hapo. Hapa ni mashabiki walivyokuwa wanajaribu kucheka namna ambavyo Mange ameandika huu ujumbe huku akimtaja ama akimuhusisha Zari kwamba akae naye aige, yani awaone kabisa wadogo zake hawa Tanasha pamoja na Na Hamisa jinsi walivyo move on, hata wakihitajika kufanya chochote kile kwa Diamond wanasema no, kwa sababu hawataki kutumika hovyo hovyo, hawataki kufanyika kama kiki, kwa sababu wanaamini kwamba hakuna chochote. Na Mange kashasema kwamba wewe Tanasha yani hupewi malezi yoyote, matunzo yoyote kwa mtoto, hakuna chochote ambacho unachopewa, alafu ujirahisishe kiasi hiko. Na ndio maana amemwambia Alikiba bana aweze kutoa child support kwa huyu mtoto, yani ili kule bana mapambano yazidi kuendelea. Anyway, hebu drop comment yako uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.